Wa masoko Benki ya Stanbic Tanzania, na leo kwa niaba ya benki nina furaha kubwa sana ya kuwakaribisha kwenye hii hafla ya kuzindua kampeni yetu mpya. Ehe. Kama nilivyokuwa nasema, leo mimi kwa niaba ya benki ya Stanbic nina furaha kubwa sana ya kuwakaribisha hapa siku ya leo kuzindua kampeni yetu mpya ya Stanbic Madawati Initiative ambayo kauli mbiu yake ni pamoja elimu bora inawezekana. Benki ya Stanbic kwa kweli sio ngeni katika kushirikiana na wadau mbalimbali na serikali kwenye sekta ya elimu. Na ndio maana kwa kweli mimi leo na furaha sana waziri wetu ameweza kutenga muda kuungana nasi kuzindua hii kampeni. Na hapo niliposema awali, sisi kama benki siku zote kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunatoa ushirikiano na serikali kwenye hii sekta ya elimu kuboresha elimu ya wanafunzi wetu Tanzania kwa kujenga madarasa, kuchangia madawati na vile vile kuboresha miundombinu kwenye shule mbalimbali kama vyoo. Sasa leo kampeni hii kwa kweli imekuja kipekee, ina utofauti wake, na tukiimaliza mategemeo ni moja ya kwanza kabisa ni uhaba madawati kwa ajili ya wanafunzi wetu upungua kwa asilimia kubwa. Ya pili ambao kwa kweli mimi nadhani kwa namna ambayo tumeitengeneza hii kampeni sio jambo ambalo nadhani kama kijiji tukishirikiana na kama kauli mbiu inavyosema elimu bora inawezekana, kweli tutaweza. Na uhakika sana naona kuna sura sura zinaniangalia. Ningeomba mniruhusu nimkaribishe head wetu wa Consumer and High Net Worth Individuals ndugu Omari Mtiga ili awaeleze vizuri zaidi kuhusu hii kampeni yetu na utofauti wake uko wapi.
Kuu Dar es Salaam, Sayansi na Teknolojia, mama yetu, dada yetu Mheshimiwa Profesa Joyce, kwa ujumla wilaya zote za Dar es Salaam. Nitambue vile vile uwepo wa uongozi wa elimu katika waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Kwa niaba ya familia nzima ya Stanbic, na nikizungumzia familia ninamaanisha bodi ya wakurugenzi wa Stanbic, management ya uongozi wa Stanbic Bank, wafanyakazi pamoja na wadau wote wa Stanbic Bank. Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii ya elimu. Tunakumbuka kwamba miaka kadhaa iliyopita serikali ilipitisha azimio la kwamba kila mtoto asome elimu bila malipo, na sisi tunachokifanya leo ni kuunga mkono jitihada za serikali, sio katika hilo tu, lakini vile vile katika kwa ujumla kuboresha sekta ya elimu hapa Tanzania, na kusema kwamba azma yetu kama ilivyo azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila mtoto Mtanzania anapata elimu bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeshatoa kama binafsi nimeshatoa hotuba nyingi sana, lakini katika hotuba zangu zote ambazo nimetoa, hii hotuba ya leo inanifurahisha kweli kweli kwa sababu inanifanya niwe miongoni mwa kampeni hii ambayo dada yetu Desa ameizungumzia, kampeni ya madawati, Stanbic Madawati Initiative. Hii ni faraja kubwa sana kama Mtanzania na kama mfanyakazi wa Stanbic kushiriki kikamilifu kabisa kwenye kuzindua kampeni hii. Na hili limetoka wapi? Miezi kadhaa iliyopita, Mheshimiwa Waziri, tulikwenda Dodoma, mimi na wenzangu, tukakutana na wahusika na viongozi wakuu kabisa kuanzia na kamishna wa elimu kwenye wizara yako ya elimu, Sayansi na Teknolojia, na tukawauliza kwamba je, changamoto hasa ni nini? Sisi tunataka tushiriki kwenye elimu kama taasisi, lakini sasa changamoto hasa ni nini na tujikite kwenye kipi zaidi? Na wakafunguka, tukafanya mkutano muda mrefu sana pale Dodoma, na wakatuambia kwamba changamoto namba moja kabisa ni madawati. Zipo changamoto nyingine kama vyumba vya madarasa, vyoo na kadhalika na kadhalika, lakini changamoto ya madawati ni kubwa sana. Na sisi tukasema ngoja tuenende na hilo. Kwa hiyo tukakaa tukajipanga, tukasema sasa tunakuja na kampeni hii kubwa kabisa ya madawati na nitaielezea. Lakini ukiangalia takwimu zilizopo kwenye madawati, wenzetu wa wizara na wengine wanaotoa takwimu hapo sahihi kabisa. Kwa takwimu ambazo tunazo, Mheshimiwa Waziri, nadhani labda wewe kwako ni sahihi zaidi, lakini kuna upungufu wa madawati zaidi ya milioni 1 Tanzania, na hii takwimu niliyokuwa nayo ni ya mwaka 2013. Kwa hiyo nadhani miaka 8-9 baadaye tatizo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tunazindua hii leo, lakini vile vile tungependa kuwaita na wadau wengine kushiriki zaidi katika kushughulikia tatizo hili na ikiwezekana kuliondoa kabisa. Kampeni yetu tunaoizindua leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, imelenga kutoa madawati 1000. Stanbic Madawati Initiative inatoa madawati 1000, lakini naomba nielezee kwa nini hii ni tofauti sana na kampeni za nyuma. Ni madawati 1000 ambayo Mheshimiwa sisi tunayatoa kila mwaka. Tunaanza leo tarehe 2 Julai 2021, lakini ni kampeni ambayo itaendelea na tutaifanya kwa kila mwaka. Sisi wenyewe tunatoa madawati 700 kwa kuanzia, lakini tunawakaribisha wengine watoe madawati 300, lakini tuseme ni commitment ya kila mwaka. Na vile vile kwa namba mbili, kwa nini hii iko tofauti? Ni kwa sababu madawati yanatoka kwenye miti, na sisi kama wapenda mazingira tunasema kwamba hatutaki kuharibu mazingira. Kwa hiyo kwa kila dawati linalotoka, kila dawati ambalo tutachangia, tunachangia vile vile na mche wa mti mmoja. Kwa hiyo madawati 1000 ambayo tunayatoa mwaka huu yatakuja na miche 1000 ya miti. Tukitoa mwakani madawati 1000 yatakuja vile vile na miche 1000 ya miti. Sasa benki yetu sisi imejitoa kikamilifu kabisa katika kukuza maendeleo ya jamii, na kwa sababu hii tumechagua kuzingatia uboreshaji wa elimu, kwani ndio ufunguo wa maendeleo. Na kauli mbiu yetu kama tulivyosema ni pamoja, elimu bora inawezekana. Sasa Mheshimiwa, kabla sijakuja kukaribisha kuzindua rasmi kampeni yetu, ningependa kuelezea kuhusu benki yako hii ya Tanzania, benki hii ya Stanbic. Benki hii ipo hapa nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 20 ikitoa huduma za kibenki, huduma za kifedha kwa Watanzania, lakini vile vile ikitoa ajira kwa mamia ya Watanzania ambao wamekuwa wakiajiriwa katika benki hii ya Stanbic. Benki hii imeshiriki au inashiriki sana kwenye miradi ya kiserikali, kwenye kuchangia budget hasa kwenye sekta za kilimo na sekta za viwanda na sekta nyingine. Lakini vile vile benki ya Stanbic inazo bidhaa nyingi sana, bidhaa za account ambazo nyingi hazina makato. Tuna bidhaa za mikopo ya aina zote, mikopo ya nyumba, tumewasaidia Watanzania wengi sana kupata nyumba na mikopo hiyo tunaendelea kuitoa. Tunatoa mikopo ya kilimo, tunatoa mikopo ya vifaa vya afya, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, sasa hivi tumejikita sana kwenye kuwawezesha wafanyakazi kwenye sekta ya umma, ni public sector. Kwa hiyo hawa ni wafanyakazi watumishi tuseme wa kwenye serikali, lakini vile vile na mashirika ya kiserikali. Kwa hiyo tukuombe sana watumishi wako wa wizara na mashirika mengine, karibuni sana Stanbic Bank, muweze kujipatia huduma za kibenki. Lakini vile vile tunatoa huduma ya bima na ni bima za aina zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri pamoja na Watumishi wako tunawakaribisha sana, bima mnazotaka kukata karibuni sana tuwapatie kwenye benki ya Stanbic. Lakini vile vile kwa upande wa, nikirudi tena kwa upande wa ajira, tunatoa ile tunaita graduate scheme kila mwaka, na lengo letu ni kukuza, kuchukua vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu na wengi wao kwenye vyuo vikuu vya Tanzania, vyuo vyako Mheshimiwa Waziri. Tunawachukua sisi, tunawafundisha, tunawapitisha kwenye idara tofauti, na baadaye ni vijana hawa hawa ambao wanakuja kuwa viongozi, sio tu ndani ya benki, lakini kwenye sekta nzima ya benki na sekta nyingine na hata kwenye serikali. Sasa nijikite zaidi kwenye upande wa tunachokifanya leo, corporate social responsibility. Kwenye huduma kwa jamii, sisi huwa tunatenga 1% ya pato letu kuingiza kwenye huduma za jamii kila mwaka, na kwa miaka 5 iliyopita, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumetoa zaidi ya bilioni 1 kama benki, kama Stanbic, kuingia kwenye huduma za jamii, na nyingi ya hizo zimeingia kwenye sekta ya elimu pamoja na sekta ya afya. Siwezi kuingia kwenye kila kimoja, lakini ni zaidi ya bilioni 1 na commitment yetu inaendelea kwenye kuhudumia jamii ya Tanzania. Na leo hii tunasema kwamba sisi tunataka matokeo chanya, na tunajua kwamba matokeo chanya ambayo tunataka tulete kwa upande wa elimu, nadhani imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo na ndio maana tunazindua kampeni yetu hii ya Stanbic Madawati Initiative, na tunaelewa kabisa kwamba tukishirikiana na serikali na tukishirikiana na wadau wengine, basi tatizo hili tutakwenda kulifanyia kazi vizuri zaidi, na kama nilivyosema awali, tuende kulimaliza kabisa tatizo la madawati ndani ya Tanzania. Inawezekana kabisa kulimaliza, na sisi tunaomba tuchukue mstari wa mbele katika kulishughulikia tatizo hilo kwa kushirikiana na serikali, lakini vile vile kushirikiana na kuwakaribisha wadau wengine. Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi Profesa Ndalichako, baada ya kusema hayo, naomba sasa nichukue fursa hii kukukaribisha utueleze yale ambayo umetuandalia, alafu vile vile baada ya hapo utuzindulie kampeni yetu ya Stanbic Madawati Foundation. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, na asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana na shukuru kwa kupata nafasi hii. Kwanza nitambue uwepo wa kiongozi mkuu wa wateja wa rejareja wa Stanbic Benki Bwana Omar Mtiga, dada yangu Desideria Mwegelo, mkuu wa idara ya masoko. Na kwa kweli kwa utangulizi tu hapo uliopiga unaonekana kweli masoko ya Stanbic ndio maana mnazidi kukua huko vizuri. Ndugu viongozi wa Stanbic mlioko, viongozi wa serikali kutoka halmashauri ya Ilala, Kinondoni, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi
Hakika kazi inaendelea hapa. Leo niko na Stanbic kuendeleza kazi, kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Kazi inaendelea, nawashukuru sana. Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Stanbic, benki ya Stanbic kwa kunikaribisha niweze kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu kabisa ambapo benki ya Stanbic wanazindua kampeni ya Stanbic Madawati Initiative ambayo natambua kwamba walipenda kuizindua wiki iliyopita, lakini tulikuwa bado na majukumu ya kibunge, lakini kwa heshima na upendo mkubwa wakawa wameisogeza leo kunisubiri nimalize shughuli za bunge. Kwa hiyo nashukuru sana kwa heshima hii ambayo mmenipatia ya kuweza kushiriki katika tukio hili muhimu kwa jamii ya Kitanzania. Lakini kipekee naomba nichukue nafasi kuipongeza Stanbic Bank Tanzania kwa kuendelea kuwekeza kuisaidia jamii tangu alipoanza kufanya kazi hapa nchini, na mkuu wa idara ya wateja wa rejareja, naam, kwa hiyo itabidi vyeo vyenu ni vizoe. Ameeleza vizuri kwa niaba ya benki kwamba katika kipindi cha miaka 5 benki ya Stanbic Tanzania imeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kusaidia sekta zinazohusiana na jamii kupitia kitu ambacho wanaita social corporate responsibility. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Na kama ambavyo mnafahamu, serikali imekuwa ikiweka kipaumbele katika sekta zinazogusa jamii. Na utaona hata katika bajeti ya kwanza ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, bajeti hii imeonyesha ni namna gani sekta ya jamii zinazogusa jamii moja kwa moja zinapewa kipaumbele kikubwa. Na sekta hizi ni pamoja na elimu, afya, mambo ya maji na miundombinu. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba pamoja na ile bajeti ambazo sisi kwenye sekta zetu tulikuwa tumepangiwa kulingana na ile ukomo wa bajeti ambao ulipitishwa na Bunge tarehe 11 mwezi wa 3, lakini wakati wa kuhitimisha bajeti waziri wa fedha aliweza kuongeza fedha za ziada katika sekta hizi ambazo nimezitaja, kuonyesha umuhimu na dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha kwamba huduma kwa jamii katika nchi yetu zinaendelea kuboreshwa. Kwa hiyo nashukuru sana Stanbic Bank Tanzania kwa sababu tukio mnalolifanya linaonyesha ni kwa namna gani mnaunga mkono serikali ya awamu ya sita, na hasa ukizingatia mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ndio anaanza kazi. Kwa hiyo kwa kweli napokea mimi mwaliko huu wa kuzindua hii kampeni ya Stanbic Madawati Initiative kwa moyo mkunjufu kabisa, na kwa kuzingatia pia mama ameonyesha kupenda kufanya kazi na sekta binafsi, amekuwa na vikao na sekta binafsi vya mara kwa mara. Kwa hiyo kwa kweli na nyie mnapomjibu maana kama alibipu sasa hivi ndio mnapiga simu. Kwa hiyo mimi nimepokea hii simu yenu, nashukuru sana. Asanteni sana na nawapongeza kwa kujitoa na kwa kubuni kampeni hii ya Stanbic Madawati Initiative ambayo inaendana na kauli mbiu kwamba pamoja elimu bora inawezekana. Na mimi nasema hakika pamoja elimu bora itawezekana na kazi itaendelea ya kuboresha elimu. Asanteni sana sana, tunawashukuru. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, tunafahamu umuhimu wa elimu, sina haja ya kuzungumza. Tunafahamu kabisa kwamba taifa lolote haliwezi kusonga mbele bila kuwekeza katika sekta ya elimu. Kwa hiyo elimu ni kipaumbele na kimeendelea kuwa kipaumbele hata katika serikali ya awamu ya sita. Maana mama Mheshimiwa Rais wetu amekuja na kazi iendelee, na tunaona kwamba dhamira yake ya kuendeleza mazuri katika sekta ya elimu na kuanzisha mengine mapya. Kwa hiyo tumeona katika hotuba zake zote tangu ameshika hatamu ya uongozi katika nchi yetu hajaacha kusemea swala la elimu. Awe anaongea na vijana atazungumzia elimu, akizungumza na wazee atazungumzia elimu, alipokuwa anaongea na wanawake amezungumzia elimu. Lakini hata katika hotuba zake bungeni anawapisha makatibu wakuu, ameendelea kuzungumzia swala la elimu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa dhamira yake, na kitu kikubwa ambacho yeye anakisisitiza Mheshimiwa Rais katika sekta ya elimu ni kuhakikisha kwamba elimu inatoa mhitimu ambaye ameiva na ana ujuzi ambao unamwezesha kwenda kufanya kazi vizuri au kuishi vizuri katika mazingira ambayo anatoka. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Stanbic Bank Tanzania kwa ule pia mpango wao wa kuwachukua wahitimu na kuwajengea ujuzi. Yaani hiyo inaendana kabisa na ile dhamira ya kuhakikisha kwamba tunawapika vizuri wahitimu. Na darasani peke yake haitoshi. Wao ili waweze kufanya kazi vizuri wanahitaji mahali pa kufanya mazoezi kwa vitendo katika mazingira halisia ambayo wataenda kufanya kazi. Kwa hiyo pia tunashukuru sana kwa ile program yenu ya mnaita graduate training, ile program ambayo inalenga kabisa kuhakikisha kwamba tunaimarisha ujuzi wa Watanzania. Kwa hiyo wizara yangu pia inawashukuru kwa kuhakikisha kwamba mnagusa watoto wa Kitanzania ambao kupitia serikali ya awamu ya 5 tulianzisha utaratibu wa kutoa elimu bila malipo. Na utaratibu huu wa kutoa elimu bila malipo kwa hakika umeongeza sana wanafunzi ambao wanajiunga na shule. Na najua kuna Wengine watakuwa wanashangaa, hey, kulikoni tena tunazungumzia uhaba wa madawati? Ukweli ni kwamba utaratibu wa elimu bila malipo umeongeza sana wanafunzi wanaojiunga na masomo. Unaweza kukuta darasa wanaomaliza darasa la saba kwa mfano kwenye shule wako 52, lakini mwaka huo sasa wanaojiunga darasa la kwanza wako 300. Kwa hiyo uwiano kati ya wanaotoka na wanaoingia yani umekuwa na tofauti kubwa sana, saa nyingine hata labda mara 6 mara 7 ya wale ambao wanamaliza. Kwa hiyo hii sasa ndio maana inasababisha uhaba wa madawati unaendelea kuwepo, kwa sababu tulikuwa na kampeni ambayo hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alifanya alivyoingia madarakani. Kama mnakumbuka, watu mwitikio ulikuwa ni mzuri na hata kulikuwa na madawati mengine ambayo ni ya ziada. Lakini sasa huu mwitikio, kasi ya wanafunzi kuongezeka imekuwa kubwa ukilinganisha na kasi ya kutengeneza miundombinu yote. Kwa hiyo serikali imefanya kazi nzuri. Kwa mfano katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kujenga madarasa takriban 11,916. Kwa hiyo ukijenga madarasa pia na yenyewe yanahitaji nini? Yanahitaji madawati. Lakini vile vile tunaendelea kuboresha miundombinu mingine. Hata swala la vyoo ambavyo Stanbic wamekuwa wakishirikiana na serikali katika kuondoa changamoto hiyo, serikali pia nayo imefanya. Kwa tumeshajenga matundu ya vyoo katika kipindi cha miaka 5 takriban 23,845, na tunaendelea pia na ujenzi wa mabweni hasa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo kazi inaendelea, lakini kama ninavyosema, licha ya jitihada hizo kubwa, lakini pia mahitaji nayo yanaendelea kuongezeka. Ongezeko la wanafunzi wanaojiunga linakuwa ni kubwa maradufu ukiangalia kulinganisha na wale ambao wanakuwa wanatoka. Kwa hiyo kwa kweli mchango wa wadau katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu toshelevu, tunakuwa na madawati ambayo yanatosheleza na kuboresha mazingira kwa ujumla ya kufundishia na kujifunzia ni muhimu sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa mara nyingine Stanbic Benki kwa mchango wenu muhimu katika sekta ya elimu. Nashukuru sana na tuwape makofi ya nguvu. Katika juhudi ambazo zinafanywa na serikali za kuboresha elimu, mchango wa sekta binafsi ni muhimu, na nchi yetu inaenda katika mfumo wa ushirikishwaji kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Tunafanya public private partnership kwenye maendeleo, na sekta binafsi kupitia uwekezaji katika jamii, yani corporate social responsibility, mnayo nafasi kubwa ya kushirikiana na serikali katika kusaidia upatikanaji wa vifaa vya kielimu na miundombinu katika sekta ya elimu, pamoja na sekta nyingine zinazohusu jamii ambazo mmezieleza vizuri kwamba huwa mnafanya mambo gani katika sekta mbalimbali zinazogusa jamii. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kubuni kampeni ya Stanbic Madawati Initiative kwa pamoja, ambayo inaongozwa na kauli mbiu kwa pamoja elimu bora inawezekana, ambayo kwa kweli kampeni hii mimi niseme ni kampeni muhimu ambayo ndio tunaianzisha leo. Ni siku ya pili tukiwa tunaanza mwaka wa fedha 2021/22 na tukiwa tunaanza bajeti ya kwanza ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nina hakika kabisa Mheshimiwa Rais, na nilimwarifu kwamba kuna hili tukio la Stanbic, anashukuru sana kwa namna ambavyo tayari sekta binafsi mnaanza sasa kufanya kwa vitendo kumuunga mkono katika awamu yake hii, bajeti yake hii ya kwanza katika uongozi wake. Kwa hiyo ninaamini kwamba mmefungua pazia kama ulivyosema kwamba watahusishwa na wadau wengine zaidi. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wadau wengine kushirikiana na serikali, tumuunge mkono rais wetu wa awamu ya sita ili malengo yake na dhamira yake katika kuleta maendeleo kwenye sekta ya elimu yaweze kufanikiwa. Ameonyesha nia njema. Wizara ya Elimu tuliongezewa bilioni 70 wakati wa kuhitimisha bajeti, yani inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais anaguswa sana na sekta ya elimu. Kwa hiyo tumtie nguvu, tumpe shime ili aweze kufanya vizuri zaidi katika sekta ya elimu. Kwa hiyo Kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa masoko wa Stanbic, dada yangu Desideria, ndoto zetu zitafanikiwa tu endapo wote tutashiriki katika kufanikisha kampeni hii. Hivyo ni wasii kwa pamoja tuungane na Stanbic Madawati Initiative ili tufikie lengo la kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata elimu bora katika mazingira ambayo ni bora. Na tukumbuke kwamba maendeleo ya nchi yetu yataletwa na sisi wenyewe, na jambo kubwa katika kuhakikisha tunapata maendeleo ni elimu. Elimu ndiyo msingi. Kwa hiyo ninafarijika sana ninapoona kwamba wadau wanajitokeza kuunga mkono jitihada za elimu ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu iliyo bora. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita katika historia ya nchi yetu, rais wa kwanza mwanamke. Tena ndani ya siku 100 rais wetu ameonyesha ushupavu mkubwa katika kulitumikia taifa letu, ameonyesha upeo wake mkubwa wa kuchambua mambo, lakini pia na mikakati yake, dira yake, anaelekea wapi. Aliongea vizuri sana na wahariri wa vyombo vya habari, lakini kupitia mikutano yake na wadau mbalimbali, kupitia hotuba zake mbalimbali, ameendelea kutuweka wazi mwelekeo wa serikali yake na dhamira yake katika kuhakikisha kwamba anasukuma mbele gurudumu la maendeleo katika nchi yetu, na kubwa zaidi kiu yake ya kuimarisha uchumi, ambayo yote ili uchumi uimarike, elimu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na leo kama nilivyosema nimekuja kwenye uzinduzi wa kampeni, kwa hiyo nisizungumze maneno mengi ili kazi iendelee. Kwa hiyo mimi naomba tu kutoa rai kwa wadau wote wa elimu nchini na sekta binafsi kuendelea kushirikiana na serikali, serikali ya awamu ya sita, serikali ya mama. Kwa hiyo tumpunguzie mama mawazo, yani aongoze nchi kwa raha. Sisi watoto, vijana, wazee tuwe ndio tunaohangaika, tuko mstari wa mbele kupambana ili yeye awe anafikiri zaidi mambo ya kimkakati. Kwa hiyo nashukuru sana kwa jambo hili ambalo umelifanya, lakini naomba sana ushirikiano kwa serikali ya awamu ya sita ili malengo ambayo rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaweze kutimia kama alivyokusudia. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa ushirikiano ambao unaonyeshwa na wadau mbalimbali wa elimu, nchi yetu itafanikiwa na itaweza kuboresha sekta ya elimu. Nafurahi kumuona binti yangu Faraja yuko hapa, kwa kweli amekuwa naye ananitia moyo, ni mfano mzuri wa kuiga wa vijana ambao wanajituma, wanahamasisha wengine kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo tunapenda kuona vijana wengi zaidi ambao wanapotoka kwenye mfumo wetu basi wanakuwa na kitu cha kujishughulisha ambacho wanakifanya yani kwa moyo, yani kwa moyo kabisa wa dhati. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli kwa jambo kubwa hili ambalo benki ya Stanbic Tanzania mmeifanya, na ninaamini kwamba mtaendelea kuifanya elimu yetu iwe ni shindani na kutoa wahitimu watakaoweza kutawala soko la ajira la ndani na nje. Na ndio maana nimetoa mfano kwamba mtu anamaliza anatumia elimu yake kuwa mbunifu, kuangalia mazingira na kuona kwamba katika mazingira nilionayo ninaweza nikatumia elimu yangu kufanya jambo lipi, ninaweza nikafanya nini kwa taifa langu. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema asante sana Stanbic Bank kwa kuanzisha kampeni ya Stanbic Madawati Initiative. Na baada ya maelezo hayo, sasa niko tayari kwa heshima kubwa kufanya uzinduzi wa kampeni hii muhimu kulingana na utaratibu ambao mmejiwekea. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki elimu yetu, Mungu ibariki benki ya Stanbic Tanzania. Asanteni sana. Sawa.
Kama kuna wafanyakazi wengine wa Stanbic wanataka kutokea kwenye picha. Ila wavute kidogo hiyo dawati mbele.
Asilipie.
Ujambo.
Ya shukran.
Stanbic iliyopo.
Back to you.
Tumalizia huko. Haya, tutaomba utulivu kidogo tu ndo tunamalizia. Tunaomba utulivu kidogo ndo tunamalizia. Kabisa. Sasa kabla sijafunga rasmi, ningependa Mheshimiwa Waziri, kwa mtandaoni huko tuko kidijitali zaidi, nimepata taarifa mwenyekiti wa bodi yetu kwa niaba ya bodi ya benki ya Stanbic amematch ile 1000 ili tufike 2000. Kwa hiyo kwa kweli kampeni imeanza kwa kasi ambayo sio ya kawaida, na lazima ile tulivyoongea mwanzoni, tulivyosema kwamba tunatumaini Kampeni hii itasaidia kuondoa ile uhaba wa madawati. Kweli tunaweza tukafika, na hiyo kauli mbiu haitoenda bure. Kwa kweli pamoja elimu bora itawezekana. Na mimi mtu yote ambaye amejua tangia tumeanza kuongelea swala hii kampeni, kwa kweli nina shukrani kubwa sana. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kutenga muda wako leo kutuunga nasi. Tunajua kwamba mambo ni mengi. Kwa hiyo mtu akikupa muda wako kwa kipindi chochote kile, hata kama ni dakika 5, na leo umetupa karibia lisaa zima, lazima ni jambo la kushukuru sana, na pia inaonyesha umuhimu uliopo katika sekta ya elimu. Vile vile ningependa kushukuru kila mmoja ambaye ameshirikiana nasi mpaka tumeweza kufika hatua hii ya leo. Iwe timu yangu huko wako behind the scenes, wasaidizi hapa wa Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunaongea, tunarudi huku, tunaenda kule, kamishna wa elimu kutukubalia, tulikuwa tunasafiri kwenda Dodoma. Kwa kweli tumeshikamana vizuri sana, na leo ni mwanzo tu. Sitochukua muda mrefu sana, najua wote tuna mambo mengine ya kuendelea kujenga taifa. Nawashukuru waandishi kwa kutenga muda wenu pia na kwa kushiriki ipasavyo. Kazi iendelee.